Na sasa
Ah,
na huyu mrembo anaitwa Mwikali ni nani? Kozi haitwi Rachel.
Timekali.
Yeah, umechoma kozi hata ameshtuka haitwi Rachel. Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to my prank loyalty test channel. Kama kawaida nafanya hiyo kitu and please remember to subscribe to my channel, like, comment and share. Na kama kawaida kuna mrembo anaitwa Mwikali na ako majuu na mpenzi wake anaitwa Levis ako Nairobi. So nataka nimfanyie hiyo kitu. Kama unataka nikufanyie hiyo kitu, namba iko hapo, take it, ni DM nikufanyie. So without wasting time, I'll call Levis. Hapa ako on, napata mtaja. Usiku nimepigia kuwa on.
Halo.
Hello Levis, sasa uko poa?
Poa. Ah, niko poa.
Tunaweza ongea kiasi?
Ah, tunaongea nani?
Naongea na June.
June.
Ya, anaitwa June.
June. Ah.
Ya, sasa kuna mrembo niko naye hapa anasema we ni mpenzi wake
Mm. Kweli? Ah.
ya, na anakupenda sana, so anataka tu mfanyie favor moja, useme tu jina lake ndajue pia unampenda vile anakupenda.
Ah. Yeye anaitwa nani?
Anasema umtaje jina, ni mpenzi wako Levis.
Anaitwa?
Anasema umtaje jina, si unamjua mpenzi wako kama una mpenzi?
Ako wapi?
Tuko naye hapa Nairobi.
Nairobi, Nairobi ni kubwa.
Ha?
Nairobi ni kubwa, na kwa Nairobi wapi?
Hapa Kahawa West.
Eh. Mimi sina mpenzi Kahawa West.
Wako ako wapi?
Yangu ako Nairobi lakini si Kahawa West.
Si bora ako tu Nairobi, ako wapi?
Wangu ako Nairobi lakini si Kahawa West. Ni hivyo.
Aya, ni sawa, fanya hivi.
Mm.
Sema tu jina lake, kama si yeye niko naye hapa nitakwambia si yeye, na kama ni yeye nampatia simu naongea naye sasa hivi.
Ati wewe umesema unaitwa June?
Yeah, I'm June.
Eh. Wangu anaitwa Rachel.
Wow.
Ah,
Unampenda percentage ngapi huyu Rachel?
100%.
Anaitwa Rachel nani by the way?
Ah?
Anaitwa Rachel nani?
Rachel Mutie.
Hey, ni wife ama ni your girlfriend?
Wife.
Mko na mtoto?
Ah.
Ha, na sasa na huyu mrembo anaitwa Mwikali ni nani?
Ah.
Kozi haitwi Rachel.
Timekali.
Yeah, umechoma kozi hata ameshtuka haitwi Rachel.
Ni basi sina mrembo anaitwa Mwikali mimi. Ah, endelea kushtuka tu.
Auna uko serious? Hauna mrembo anaitwa Mwikali yani Levis?
Sina Mwikali ni nani? Mwikali mwenye najua ni mamangu.
Mwikali mwenye ameniambia nikutafute, huyo ndiye amekufungulia biashara.
Mm. Wapi? Mm. Mimi nakwambia Mwikali najua ni mamangu. Mamangu anaitwa Mwikali.
Sasa acha sawa, achana na mamako basi.
Ah.
Huyu demu anaitwa Mwikali na ako majuu,
Majuu.
yako Gulf, na amesema we ni mpenzi wake, hadi amekufungulia business, kumwambia akirudi kuna business umefungua.
Ah. Hebu mpe simu tuongee.
Ako majuu, mimi niko na Kenya. Kwani humjui?
Ah, mimi sina mrembo anaitwa Mwikali.
So hiyo business amekufungulia hiyo ni mchezo tu na unamchezea.
Ah, hiyo ni mchezo yote, hiyo ni mchezo.
Guy.
Mimi bibi yangu anaitwa Rachel Mutie. Mm.
Sasa usharuka story kabisa.
Ah, hiyo nimekataa hiyo. Hiyo nimeruka hiyo, si wangu hiyo.
Utafungiwa business.
Sasa hizi biashara ni yangu, hakuna mrembo amenifungulia mimi.
Amekufungulia kwa sababu kuna transaction niko nazo amenitumia kwa MP, kwa nini kwa WhatsApp. Ni amekuwa akikutransactia pesa.
Unaweza niforward nizione?
Siwezi kuforwardia kwa najua you have them.
Juu unajua ni uongo. Hiyo ni uongo hiyo. Hakuna mtu niko naye ananipiga.
Aya, nakuforwardia after this call.
Hakuna, hiyo ni uongo.
Aki unaduka tu hivyo. Sawa basi Levis. Wakati mwema.
Nafiki.
Ameruka story. Sijui kama I can show you the transactions. Huyu dem amenitumia transactions hapa, amekuwa akimtransactia pesa, amefungwa naye kinyozi, but at the end of the day ameshamruka, amesema yako na bibi anaitwa Rachel na Mwikali ni mamake, but to be honest huyu dem anaitwa Mwikali na ako majuu, amerukwa hivyo kipetro kiesu. Subscribe to my channel kama kawaida, Mwikali afanye aje kwa we ni noma. Have a good day. Bye.